Mtazamaji, hiyo ndiyo taswira ambayo ilikuwa upande wa Kisii County kipindi ambapo William Samoei Ruto alipowasili katika kaunti ya Kisii pamoja na Nyamira mnamo siku ya Ijumaa tarehe 25 mwaka wa 2023 mwezi wa Agasti kuweza kuendelea kulaunch projekti zake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Jinsi ambavyo umeweza kusikia hapo, wananchi ambao walikuwa na hamaki baada ya Ruto kuanza kumchokonoa na pamoja kuweza kumchongoa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, walianza kuimba nyimbo kama hizo ambazo umeweza kusikia kwenda kabisa, Ruto must go. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja, niweze kukuchambulia ziara nzima ya upande wa Kisii, zile ahadi ambazo ameweza kuwapea wa Kisii za uongo, pamoja na jinsi ambavyo Simba Arati aliweza kumsomea Bwana William Samoei Ruto hadharani. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, kama haujaweza kupiga subscription, chukua sekunde yako moja uweze kupiga sapa, alafu uweze kuturn on notification bell. Ukishatekeleza hayo, tafadhali geukia mkono wako wa kushoto, kuna penye ambapo imekuandikia like, tafadhali uweze kulike. Alafu ukitaka watu wengi waweze kupata taswira kamili jinsi ambavyo ilikuwa upande wa Kisii, tafadhali share kuelekea kwa group nyingi ambazo uko nazo. Jina langu ni Mr. Eagle 8, ukipenda Ezra. Mtazamaji, Bwana William Samoei Ruto ameweza kukumbana ama aliweza kukumbana na hali ngumu upande wa Kisii County kipindi ambapo aliweza kuwachukulia wafuasi wa baba ahadi za uongo pamoja na kuweza kuendelea kupiga siasa. In fact, mtazamaji wangu, kabla hatujaweza kwenda mbali, je, unagundua kwamba siasa za mwaka 2027 tayari zimeanza? Ukiona mjamaa ameweza kupanda juu ya gari anazunguka nchini in the name ya kwenda kulaunch project fulani wa fulani hapa nchini, bila shaka unafaa kujua kwamba jamaa huyu ambaye anaitwa William Samoei Ruto ambaye ni rais ameanza kampeni za mapema. Umeweza kuona? So kipindi ambapo aliweza kufika upande wa Kisii kuweza kufungua miradi mbalimbali kama vile kuweza kufungua barabara ya wapi huko, jamani wa Kisii muweze kunisamea kwa sababu majina mengine ni magumu kuweza kuyasoma. Kwa hivyo jinsi ambavyo umeweza kuona alikuwa Kisii kuweza kucommission some projects ambazo ziliweza kuanzishwa naye Uhuru Kenyatta wakishirikiana na aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Umeweza kuona ndipo hapo ameweza kuimbiwa Ruto must go, lakini vitu zingine huwezi ukaonyeshwa mtazamaji wangu. So kipindi ambapo alikuwa Kisii, this time round Bwana William Samoei Ruto aliweza kuchanuka. Inaonekana kwamba wale ambao ni advisors wake waliweza kumwambia Bwana Ruto, hizi ahadi ambazo unatoa takwimu eti kwamba utaajiri watu milioni 1, utaajiri watu 400,000 kuelekea upande wa online digital platforms, hizi ahadi watu wanakuchongoa. Hivyo siku ya leo for the first time, kipindi ambapo alikuwa Kisii hakuweza kutaja idadi ya wale vijana ambao atakuja kuajiri dijitali waweze kufanya kazi. Sikiliza jinsi ambavyo aliweza kuwapea ahadi za uongo upande wa Kisii kwamba ataweza kuwapea vijana waweze kuingia kwenye kazi za digital, lakini hakuweza kutoa idadi kamili ya wale ambao atakuja kuajiri waweze kufanya kazi online digital.
Hapa katika ward hii tutakuwa na ICT hub. Tunahitaji vijana 300, 400, 500 ambao tutawafundisha mambo ya teknolojia, kutumia kompyuta, ndio waweze kufanya kazi ambayo watalipwa na kampuni ambazo ziko nje ya Kenya. So lakini hiyo kazi itafanyika hapa Kisii na itafanyika katika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Vijana, mko tayari kwa hiyo kazi ya mtandao?
Natumai mtazamaji wangu umeweza kupata hiyo taswira kamili. This time round aliweza kuchanuka. Kumbuka kwamba alianzia Kisii kuweza kuambia kwamba atawapea digital jobs 5000. Hivyo siku ya leo iwapo angeweza kutaja 400 angeonekana kama mtu ambaye ni muongo zaidi. Hivyo basi akaweza kuchanuka mapema, hakuweza kutaja idadi hiyo ya wale ambao watakuja kufanya kazi online digital. Kipindi hicho hicho ambapo alikuwa anaendeleza kampeni zake za mwaka 2027 in the name of kwamba ameweza kuchukua maendeleo upande wa Kisii County. Bwana William Samoei Ruto amejaribu zaidi kuweza kumshawishi gavana wa Kisii County ambaye ni Simba Arati aweze kuhama, lakini bwana Simba Arati hajaweza kufanya hilo.
Kumbuka kwamba Simba Arati, mtazamaji wangu, ni kiongozi ambaye ni shupavu, kiongozi ambaye yupo nyuma ya baba na hawezi akamlet down. Kwa hivyo Bwana William Samoei Ruto akaweza kumwambia eti kwamba mwanzoni hata yeye alikuwa kwenye chama cha ODM, hivyo basi ameweza kumwomba Bwana Simba Arati aweze kuhama kutoka chama cha ODM aweze kuingia UDA ili waweze kuendelea kufanya kazi pamoja. Lakini Wakenya upande wa Kisii County waliweza kumpigia kelele Bwana William Samoei Ruto, ishara kwamba hawataki Simba Arati aweze kutoka upande wa chama cha ODM aweze kuelekea UDA cha Wilbaro, kwa sababu sasa hivi nao sitaki nikufiche, kulingana marafiki ambao wana comment kwenye kitengo cha commenting section pamoja na marafiki zangu wachache ambao tulikuwa tunasoma nao kwenye college, waliweza kunieleza kwamba Simba Arati anaonekana kwamba ndiye tunaita kwamba community spokesperson, yani yule msemaji wa Wakisii. Kwa hivyo basi akiweza kuama akiingia upande wa William Samoei Ruto atakuwa amewauza. Sikiliza Bwana Ruto jinsi ambavyo alikuwa anamdanganya Simba Arati aweze kuhama kuelekea chama cha UDA.
Amesema mimi nilikuwa mtu ya ODM na ni ukweli, si ndio? Sasa kwa sababu mimi nilikuwa mtu ya ODM, wewe Simba, sasa wewe vile nilihama, si hata wewe uhame, mimi tuendelee pamoja.
Umeweza kupata taswira. So mtazamaji wangu, hakuna maendeleo ambayo aliweza kuchukua Kisii. Alienda kufungua barabara za Uhuru Kenyatta pamoja na kuweza kufungua barabara zingine ambazo zilikuwa zimeachiwa njiani in the name kwamba ya kuweza kupiga Raila Odinga vita, ati kwamba aliweza kuingia kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta akaweza kusambaratisha miradi na ndiye ameenda kukwamua. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kipindi hicho hicho akaendelea kuwadanganya vijana wa Kisii County eti kwamba ameweza kuwaletea kazi ambazo ni za mjengo. Just imagine vijana ambao wameweza kumaliza chuo kikuu, mzazi kule nyumbani ameweza kugharamika, maybe ameuza ng'ombe wake, shamba lake, angalau mtoto aweze kuelekea chuo kikuu, angalau asomee kitu kama nursing, asomee kitu kama udaktari, asomee kitu kama neurosurgeon, asomee kitu kama teaching, angalau akuje kumuokoa. Alafu cha kushangaza, kipindi ambapo mwanafunzi ashamaliza university, alafu rais anakuja anamwambia kwamba vijana, nataka muweze kuingia kwenye kazi ya mjengo hapa, naleta hapa hivi kujenga affordable housing ili muweze kujikwamua. Upande wa Kisii County, Bwana William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba anataka kujenga nyumba 50,000, lakini katika awamu ya kwanza ataanzia nyumba 3000, na hivyo basi anataka kuajiri vijana 3000 waweze kufanya kazi ya mjengo. Just imagine kazi ya mjengo. Badala angeweza kuongeza, mtazamaji wangu, kama mahospitali, aweze kuajiri wale ambao waliweza kusomea udaktari, aweze kuongeza kitu kama shule, aweze kuongeza walimu ambao waliweza kusomea vitu kama hizo, alafu angalau Kenya iweze kwenda mbele, ili watoto ambao wanasoma sasa hivi kwenye mashule wasije kuona kwamba tunamaliza shule alafu rais anatuelekeza kuelekea upande wa mjengo. Sikiliza sauti ya 50,000 houses.
Tunawapangia ajira hapa Kisii. Tunataka kujenga nyumba 50,000 hapa Kisii. Tunaanza awamu ya kwanza na nyumba 3,000, na hiyo nyumba 3,000 ya kwanza tunahitaji vijana 5,000 watakaofanya hiyo kazi. Vijana muko? Vijana wa hapa Nyamaseke muko? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe?
Nadhani kwamba sasa ushapata taswira. Mjengo ndiye anazidi kupitiliza, anazidi kuwaadaa vijana wa Kenya kwamba waweze kufanya mjengo. Kipindi hicho cha mtazamaji wangu, Simba Arati aliweza kumsomea Bwana William Samoei Ruto moja kwa moja, akaweza kumwambia kwamba ukiona wananchi wangu wanavaa sufuria kwa kichwa, jua ni njaa, si eti kwamba wameweza kukosa kazi. Maneno mengine mtazamaji wangu alikuwa anazungumza kwa lugha ya Ekegusii, kwa hivyo singependa, kwa sababu hata mimi sijaweza kuyaelewa alikuwa anamaanisha nini, lakini niliweza kusikia yale mawili matatu ambayo aliweza kuzungumza Kiswahili, na ndio haya haya ambayo nataka kukuwekea hapa, ambapo alikuwa anazungumza kwamba ukiona watu wangu wanavaa sufuria kwa kichwa, sio eti kwamba wameweza kukosa kazi, ni vile ambavyo njaa imeweza kuzidi. Na hivyo moja kwa moja Simba Arati akaweza kupitisha ujumbe kuelekea kwa Ruto kwamba aweze kupunguza gharama ya maisha hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kumbuka kwamba Simba haogopi, aliweza kumwambia moja kwa moja aweze kupunguza gharama ya maisha. Sikiliza sauti ya Simba.
Nataka nirudie nikisema kwamba hawa watu tu shida kubwa ile ya sufuria ni kwa sababu ya njaa, lakini sasa unajua sufuria ndio inapikanga, lakini Your Excellency,
Umeweza kuona mtazamaji wangu, uliweza kusikia Nilikuelezea kwamba Simba alikuwa anazungumza kwa lugha ya Ekegusii kwa maneno mengine zaidi, lakini kwa sababu sikuweza kuyaelewa, nawe nadhani kwamba sio watu wote ambao ni Wakisii hapa, lakini niweza kutafsiriwa kwamba alikuwa anazungumzia mada ya kupunguzwa kwa unga hapa nchini. Kipindi hicho hicho Bwana William Samoei Ruto aliweza kumwomba Bwana Simba Arati, akaweza kuplead, akampigia magoti na kumwambia kwamba Simba Arati, wewe ni rafiki wa karibu wake Raila Odinga. Umeweza kuona, kwa sababu mimi nilikuwa okay, sio mimi, yeye Ruto, lakini mimi natumia ubinafsi wa Ruto kuzungumza kwa sababu mimi nilikuwa kwa chama cha ODM. Tafadhali zungumza na Raila umwambie mimi ni mtu wenu kutoka chama cha ODM, waache kuniandalia maandamano. William Samoei Ruto alikuwa anampembeleza Bwana Simba Arati kabisa, mwambie mimi ni mtu wa chama cha ODM, wasiniandalie maandamano. Sikiliza hapa hivi.
Umesema kweli Simba, mimi nilikuwa mtu ya ODM, si namna hiyo? Sasa si uambie wale wananifanyia maandamano, mbona mnafanyia maandamano mtu wetu, na mtu wetu ndio rais, mtu ya ODM William Ruto ndio rais. Maandamano ni ya nini? Kwani unaweza kufanyia mtu yako maandamano? Waambie wawache maandamano. Waambie ule jamaa ako pale ni mtu wetu, ama namna gani jameni? Tumekubaliana?
Umeweza kusikia, kwa sababu najua Bwana William Samoei Ruto ameweza kugundua kwamba Bwana Simba Arati ni mtu wa karibu zaidi naye Bwana Raila Odinga, na Simba Arati ni mtu mwenye ako na heshima zaidi kuelekea kwa Raila Odinga, na hivyo basi Raila Odinga naye akaweza kumpea Simba Arati heshima, ni kana kwamba Simba Arati naye Raila Odinga wanaelewana. Kwa hivyo alikuwa anataka kutumia Simba Arati aje kumuomba Raila Odinga wasimuandalie maandamano eti kwa sababu kipindi kimoja alikuwa kwenye chama cha ODM. Umeweza kuona? So Bwana William Samoei Ruto alikuwa analia zaidi kipindi hicho hicho. Mtazamaji wangu, nadhani kwamba ili lieleweke zaidi kwamba Bwana Raila Amolo Odinga amekuwa akisema kwamba yeye hataki serikali ya nusu mkate kutokea kwa utawala wake William Samoei Ruto, utawala ambao anasema kwamba uliweza kuingia mamlakani kinyume na matarajio ama kinyume na sheria. Kumbuka kwamba baba amekuwa akisema kwamba uchaguzi uliweza kudukuliwa. Kwa hivyo kipindi ambapo atakuja kumtambua William Samoei Ruto kama rais wa taifa la Kenya ni kipindi kile ambapo atakuja kufungua sava ili waweze kufanya nini? Waweze kukagua waone ni nani ambaye aliweza kushinda. Baba amekuwa akisema kwamba yeye hataki mazungumzo ya handshake, yeye hataki mazungumzo ya kupata serikali ya nusu mkate. Lakini Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu, hajaweza kusikia hilo. Kipindi ambapo alikuwa Kisii, aliweza kusema kwamba eti kwamba ambia Raila hakuna serikali ya nusu mkate hata kipande kimoja. Ndio hii sauti yake hapa.
Hii watu uliwashinda, wakaanza ati vitisho. Oh, tutaweka sufuria. Wengine, oh, tutaweka chuma kwa kichwa. Wengine tutaweka karai. Ukawaambia fanyeni yote, lakini muachane na mali ya Wakenya. Mimi nashukuru kwa sababu maandamano imekwisha. Na nitangaza nikiwa hapa Kisii, hakuna serikali ya mkate nusu. Na hakuna hata slice moja, kwa sababu kuna uchaguzi miaka 5 ikikwisha na Wakenya wataongea tena. Asanteni sana na Mungu.
Anyway, mtazamaji wangu, kulingana na wewe umeweza kusikia hapa hivi Ndindi Nyoro akisema kwamba atu huu hakuna hata slice moja. Kulingana na wewe, hii ziara yote ya Bwana William Samoei Ruto upande wa Kisii mnamo siku ya Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2023, je, ilikuwa ni ziara ya maendeleo ama ilikuwa ni ziara ya siasa za mwaka 2023? Wewe ndiye ambao utatoa mchango wa maoni uweze kutuambia kupitia kwa kitengo cha commenting section. Na je, kama ilikuwa ni ziara ya maendeleo, aliweza kufanya maendeleo gani? Na je, kama ilikuwa ni ziara ya kampeni za mwaka 2023, yani 27, ungempa wasia gani ama ungempa advice gani Bwana William Samoei Ruto kipindi ambapo ameanza ziara za mwaka 2000 ama siasa za mwaka 2027? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Usicheze.